Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyopigana vita vya Hunain, vita ambavyo vilikuwa vigumu sana kwa Waislamu. Idadi ya askari walikuwa wengi na walienda katika vita wakawa na matumaini, leo hatunyanyaswi na yoyote, leo tunashinda tu. Lakini vita hivyo viliwawia vigumu, wakapigika sana, wakakimbia Waislamu. Lakini alafu Allah subhanahu wa ta'ala akampa nusra mtume wake, wakashinda vita hiyo na wakapata ngawira nyingi sana, mali zile mtume akazitumia, kwa sababu tukio hili la vita vya Hunain lilitokea muda mfupi tu baada ya Fathu Maka. Wamekuja Maka kabla ya kurudi Madina. Lilipofanyika tukio hilo, mtume alikuwa anao sasa hivi wale muallafat kulubuhum, wakubwa wakubwa wa Maka ambao wamesilimu baada ya kutekwa. Zile mali akazigawa kwa anavyoona yeye, kununua zile imani au nyoyo za watu, awapunguzie makali, kwa sababu mtu alikuwa mheshimiwa, alikuwa tajiri, alikuwa mtu ana hadhi, halafu uje umshushe umpige na chini, inakuwa ni tatizo. Yeye akaona kuondosha matatizo haya, hawa watu kidogo awape vitu vya ku revive zile hali zao baada ya tukio lililotokea. Akawapa mali nyingi Makureishi pale. Lakini wapiganaji wa mtume walikuwa sio watu wa Maka peke yao, walikuweko na wengi watu wa Madina, Ansari. Basi Ansari wakalalamika, wakasema hakututendea haki mtume. Yani sasa baada ya kushakupata nguvu, kesha shinda kwenye nchi yake, inaelekea kwa hii sura anayokwenda nayo atatuacha mkono. Wakalalamika, kwa nini kwenye mgao wa ngawira Ansari wale hawakupewa kitu? Mali nyingi mtume amewapa jamaa zake Makureshi wa Maka. Wakaona hii picha ni kwamba anajijenga kwao sasa, alikofukuzwa akirudi kwao, sisi Madina itakuwa tena katuacha. Manunguniko haya yakamfika Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba watu wananungunika kuhusiana na ulivyogawa ngawira. Akatoa agizo, hebu niitieni kiongozi wao. Akaitwa kiongozi wa kabila moja katika zile kabila mbili za Ansari. Mtume akamuuliza, nasikia watu wako wanalalamikia kuhusu ugawaji wa ngawira. Yule bwana hakuficha, na yeye akanyosha maelezo, akasema ni kweli ya Rasulullah. Mtume akamuuliza, je, na wewe binafsi una mtazamo gani juu ya hili? Yule kiongozi wa Ansari akasema, mimi binafsi kwenye hili niko pamoja na watu wangu, hata na mimi ninalaumu. Mtume akaambia, basi nikusanyie watu wako, nataka niongee nao, yani afanye mkutano wa hadhara. Akakusanyiwa wale watu Ansari na akawaambia kile ambacho amekisikia. Nimesikia kwamba mnalalamikia ugavi wa ngawira niliyoufanya hapa. Wakamwambia, ni kweli ya Rasulullah, tunalalamika kwa sababu sisi kwenye ugawaji huu hatukupata kitu. Mtume akatumia maneno tu kuleta stability katika ile jamii. Maana kitendo hichi kilichofanyika ni kitendo kimoja kibaya sana, kinaweza kikawagawa watu mara moja wakarudi kule kule kwenye ujahilia au wakapitiliza zaidi, wakasema kama dini yenyewe ndio hivi basi tunaasi, tunakataa, tunaacha. Kwa hiyo hili suala lazima alitibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye ndo kiongozi mkubwa, kiongozi wa jamii pana. Sasa sio wa Maka na Madina peke yao, na makabila mengine tofauti wakati huu yalishaingia katika Uislamu. Sasa wakigawanika watu hawa wakarudi kwenye zile tabia zao za zamani, hili ni tatizo na shari kubwa. Mtume akawaambia, nyinyi nimekukuteni hapa wapotevu, Kwa kupitia mimi Allah amekuongozeni. Nimekukuteni hapa mahasimu, kwa kupitia mimi Allah kakuunganisheni. Nimekukuteni hivi, Allah kwa kupitia mimi kakufanyeni hivi. Akawaambia, akawaambia, hata mwisho alipomaliza akaambia, mbona hamnijibu? Maansari wakamuuliza, tukujibu vipi sasa kwenye hilo? Akaambia, mkipenda mnaweza mkaniambia na mimi kama nilivyokuambieni nyinyi. Mnaweza mkaniambia wewe ulifukuzwa kwenu, si ndo tumekutunza hapa? Si walikutimua jamaa zako? Umekuja hapa huna mwenyeji hapa, si ndo tumekutunza. Wewe watu wako walikukataa uko kwenu ulikozaliwa, si tumekukumbatia hapa, tumekukubali. Watu wako walikuadhibu, si hapa tunakufa uchungu kukulinda. Mkitaka na nyinyi mjibuni kama hivyo, na mkinjibu hivyo mtakuwa mmepatia, mmesema kweli kabisa. Yaani Mtume alikuwa ana uwezo mkubwa wa kudili na nyoyo za watu, anawapa maneno yanaingia nyoyoni kabisa. Akaambia, sasa mimi niko na nyinyi kwa muda mrefu, niko na nyinyi, na kama si hijra, alikuwa anamaanisha nyinyi, mimi mnanijua kwetu, mnaniona hapa wakuja. Kama hamniamini amini hivi ni wakuja. Kama si hijra, yani kitendo cha kwamba mimi nina kwetu kwengine nimehamia hapa, mimi ningelikuwa ni mtu wa Ansari, yani mie na nyinyi damu damu. Sasa ninashangaa nyinyi haya mazagazaga ya dunia kuwapa hawa ngamia, pesa, dirhamu na dinari ili kutuliza nyoyo zao wabaki kwenye Uislamu ambao wenyewe mshakuwa nao tayari. Hichi ndo kinakutoeni roho. Na nyinyi nikakubakisheni na Uislamu wenu na mtume wa Mungu mnaye nyinyi. Tukitoka hapa mimi niko na nyinyi. Naona hivi hizi mali ndo zinakutoeni imani. Basi wale maansari walilia machozi, wakakumbatiana wakasema, tumekuelewa mtume, twende pamoja. Kaunganisha nyoyo zao katika wakati mgumu sana, bila ya kutumia vurugu kwamba kamata hao wote tia ndani, kata vichwa, fanya hivi. Maneno tu, watu wakaridhika, wakafahamu na wakaenda pamoja. Huu ndio uwezo wa Mtume sallallahu alaihi wasallama aliyokuwa nao. Halafu wakaendelea na mambo yao, wakajenga jamii yao pana, ile mali haikuwatoa roho tena. Maana hichi ni kitendo cha muda tumefanya tu, Allah katukirimu, patatokea na riziki nyingine na nyinyi mtapata. Sisi tuna malengo. Hawa jamaa lazima ununue imani zao wakati mwingine. Sasa nyinyi wakati wa kununua imani za watu, na nyinyi msitoke roho kwa mali. Enzini Uislamu wenu.